Tukisalia na hayo, mgomo wa wahadhiri unaoingia wiki ya tatu sasa umeonyesha sura tofauti ya wahadhiri ambao kwa kawaida hawajulikani kwa mzaha. Mgomo huu umeshuhudia baadhi ya wahadhiri wakijimwaya-mwaya na kushiriki michezo na sanaa mbalimbali. Katika vyuo vikuu vya Jomo Kenyatta na Maseno, wahadhiri wametumia muda wao kucheza densi na kuipa miili pole wakisubiri maafikio ya wakubwa wao na serikali. Gatete Njoroge ana mengi zaidi.
Kwa mtazamo utafikiria umefika harusi. Usilojua ni kuwa hapa ni chuo kikuu cha Maseno na wanaojimwaya-mwaya hapa ni wahadhiri. Ndivyo hali imekuwa kwa wiki tatu sasa, wahadhiri wanaoandamana wakitaka malipo ya shilingi bilioni 7.9. Wanatumia mgomo sio tu kufikisha ujumbe kwa serikali, bali pia kujituliza mioyo. Wahadhiri hawa wakionyesha nyuso tofauti. Kwa kawaida wanajulikana kwa kukosa mzaha, ila sasa ni wao waliobadilisha mandhari ya chuo kikuu. Kwa nyimbo na vuvuzela wanapaza sauti wakitarajia matakwa yao yatashughulikiwa. Katika chuo cha JKUAT, mgomo umewapa wahadhiri muda wa kujihusisha michezoni. Michezo ya kuvuta kamba, riadha, mbio za magunia zilitawala uwanja ambao kwa kawaida hutumiwa kwa hafla za kufuzu. Viongozi wa vyama vya UASU na KUSU pia wakijumuika kwa michezo na kushikilia kamwe hawatarejea darasani hadi pale masuala yao yatashughulikiwa.
Tunamalizana. That is the theme of this strike. It means tunamalizana na 7.9 billion, tunamalizana na 2025 2029 CBA.
We are asking the president to pay lecturers to go back to class and teach. Oh, hizo stories zingine hatutaki, si ni kweli?
Mgomo huo ukiendelea, wanafunzi wa vyuo vikuu wanatishia kujiunga nao iwapo hautasuluhishwa chini ya siku mbili, wakisema wanapoteza muda wa kusoma. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.